Tunarejea hapa Nairobi ambapo kongamano la walimu linaendelea, ambapo masuala yanayokabili walimu haswa haswa ajira, uhamisho pamoja na mvutano kuhusu mtaala mpya yanazungumziwa kwa kina katika kongamano hilo. Mwandishi wetu wa masuala ya elimu Makori Ongechi anahudhuria mkutano huo. Makori, ni yapi ambayo yamejadiliwa kufikia sasa?
Naam, ndio kwanza kongamano hili ambalo linaanza kwa sasa hapa katika Kenya School of Government ambalo limetayarishwa na ile tume ya kuajiri walimu nchini TSC na kuleta pamoja walimu tofauti kutoka sehemu tofauti nchini, na nikiarifiwa kwamba ni walimu ambao wametia fora ama wameibuka kidedea katika masuala tofauti ndio ambao wanajumuika hapa katika kuwasilisha ama kuwakilisha walimu hao. Kwa hivyo masuala tofauti yanatarajiwa kuzuka hapa katika kongamano hili Swale, ikiwa ni masuala tofauti ambayo yanahusu sekta ya elimu na hasa taaluma hiyo ya walimu hapa nchini, ukizingatia kwamba kuna mambo tofauti ambayo yamezuka kwa sasa katika taaluma hiyo. Kuna yale mambo ambayo ni mafunzo ya walimu katika kuhakikisha kwamba wanafunza mtaala mpya kwa njia shwari. Kuna walimu ambao wameibuka washindi. Kwa mfano, mwaka huu tulishuhudia mwalimu Kibiti akiibuka mshindi ulimwenguni kwa mwalimu bora ulimwenguni. Kwa hivyo masuala tofauti ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba wanaimarisha elimu ya mtoto Mkenya katika shule za msingi na za upili yanatarajiwa kuibuka katika kongamano hili ambalo pia litaendelea hadi hapo kesho na kujadili masuala tofauti ambayo kama nimekudokezea babu yatakuwa pamoja na mtaala mpya, mambo ya mafunzo kwa walimu, mambo ya kuimarisha kisomo katika shule tofauti nchini, ikiwa ndio yatapewa mstari wa mbele hii leo. Ni kongamano ambalo linahudhuriwa na yule mkurugenzi mkuu wa tume hiyo ya TSC, Daktari Nancy Macharia, na pia tumeona wawakilishi tofauti kutoka Wizara ya Elimu, ambapo pia tumearifiwa kwamba huenda waziri wa elimu Profesa George Magoha basi akafika katika kongamano hili katika kushauriana na walimu hao kujadili kupata mwafaka wa kuimarisha elimu ya mtoto Mkenya. Kwa hivyo ni taarifa ambazo tunazifuatilia babu, na baadaye kwa hakika tutaweza kusikiza maoni ya walimu hawa pamoja na wasimamizi wao hao ili katika kubaini ni kipi ambacho kinajiri, alafu pia tutaweza kuzidi kuelimisha Mkenya hapo baadaye. Sole.
Makori Ongechi.